Ebanaye, kama kawaida, Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani na vilevile nembo ya mabingwa. Hapo mwanzoni nilikuwa nimekupa habari kuhusiana na magari mawili ambayo yanamilikiwa na mwanawe rais ambaye anajulikana kama George Ruto. Sasa mamlaka ya usalama barabarani maarufu kama NTSA imewajibika pakubwa kuhakikisha kuwa wahudumu katika zile matatu wamewajibishwa. Ni matatu ambayo yanapiga mishe zao katika barabara la Lang'ata zikielekea sehemu za Ongata Rongai. Kwa hiyo wakati huu tumepata habari ya kuwa polisi wanawashikilia wahudumu katika matatu zile mbili, yani Manifest na matatu moja ambayo pia inamilikiwa na mwanawe Rais George Ruto. Kwa hiyo wengi walikuwa wameongelelea ishu hii kwenye mitandao ya kijamii wakijaribu kusema kuwa wahudumu katika matatu zile wawajibishwe na vile vile matatu za Manifest na hiyo matatu nyingine ambayo inamilikiwa na George Ruto wahakikishe ya kuwa wamenyang'anywa leseni ndio angalau usalama wa abiria barabarani uimarishwe zaidi. Alafu kuna wengine pia walikuwa na argue ya kuwa since huyu ni mwanawe rais hakuna chochote ambacho kitafanywa, kwa maana hapo mwanzoni wamekuwa wakifanya vitu kinyume na sheria za trafiki pale barabarani, wakifanya stunts tofauti tofauti na vile vile kujawa na kiburi. Na vile vile kulikuwa na video moja ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo abiria walikuwa wanatolewa katika gari moja la Manifest ambalo linamilikiwa na George Ruto. Sasa Manifest ilikuwa imebeba abiria kutoka maeneo ya Rongai ikasimamishwa na maafisa wa polisi, na maafisa wa polisi wa trafiki wakawalazimisha wale ambao walikuwa wameabiri gari la Manifest kushuka, ndio angalau wachukue lile gari walipeleke katika kituo cha polisi na mwenyeji ama wahudumu wawajibishwe, kutokana na video ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wahudumu katika matatu ya Manifest na hiyo matatu nyingine wakifanya udambu udambwi pale juu ya matatu na vile vile kuhatarisha maisha ya abiria na wale ambao wanatumia barabara. Ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.